Karibu tena mtazamaji katika channel yetu ya JAhctive TV uweze kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeendelea kujiri katika siku ya leo. Siku njema kabisa na kubwa na la zaidi, tunaendelea kutazama maandalizi ya klabu ya Young Africans kuelekea katika michezo ama mchezo wa mtoano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrekh ya Sudan. Kikosi cha Young Africans kikikita kambi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi hayo, lakini mwisho wa siku tunaarifiwa kwamba kuelekea mechi hiyo basi Al Merrekh tayari na wenyewe wametia kambi kule Rwanda. Tayari maafisa wapo kule kwa ajili ya kutazama hali halisi ambayo wanaweza kushuhudia katika mchezo huo. Kumbuka wao ndio wenyeji wa mchezo, kwa hiyo wamekwenda kuandaa mazingira ili mwisho wa siku basi waweze kufurahia mchezo huo na waweze kufurahia uwanja huo na mazingira pia waweze kuyazoea kama wenyeji katika mchezo huo kiitifaki. Lakini japo timu zote zitakuwa ugenini, yani Yanga wakiwa ugenini huko Rwanda, lakini pia Al Merrekh wenyewe pia kwao ni Sudan, lakini watatumia Rwanda kutokana na hali ya kiusalama ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Sudan ikiwa si nzuri kama ambavyo inatarajiwa. Sasa tunaarifiwa kwamba mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Young Africans wanatarajia kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya pili ya mtoano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrekh ya Sudan nchini Rwanda Jumamosi ya wiki hii Septemba 16. Mchezo huu unatajwa kufanyika katika dimba la Pele nchini Rwanda, ni jirani kabisa na Tanzania, lakini pia wananchi wana mashabiki wengi na hivyo ni faida kwao, maana watapata sapoti ya kutosha. Mpaka sasa mabasi takriban 26 yamekwisha kujaa kuelekea huko. Yanga wamefuzu kuingia hatua hiyo baada ya kuifunga Asas ya Djibouti ya jumla ya mabao 1 katika wakati Al Merrekh ikivuka kwa kanuni ya bao la ugenini baada ya sare ya bao 1-1 ugenini na sare ya bila kufungana wakiwa nyumbani. Al Merrekh ni klabu kongwe nchini Sudan na ni miongoni pia mwa klabu mbili zenye upinzani wa jadi nchini humo, ambako mpinzani wao ni Al Hilal Omdurman kama ilivyo kwa Simba na Yanga hapa Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huo, tunatamani kidogo uweze kuwafahamu Al Merrekh na kocha wao ni balaa, wana mbinu na wanakaba na wana mengi ambayo pengine yanaweza yakawatisha wananchi ama kuwafanya waendelee kuongeza kasi katika dimba la mazoezi, wakati Yanga wakiwa wameweka kambi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Wakati ligi ya Sudan ikisimama sababu za machafuko nchini humo, Al Merrekh tayari walikuwa wamecheza michezo 19 kati ya 34 akiwa na alama 48, mabao ya kufunga yakiwa 33 na ukuta wao wameruhusu mabao 8 tu katika michezo 34, na wao ndio walikuwa na ukuta mgumu zaidi kwenye ligi kuu, huku wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Al Hilal Omdurman wenye alama 53. Kocha mkuu wa klabu ya Al Merrekh Osama Nabi Mohamed El Amagrai ni mshambuliaji hatari wa zamani wa timu ya taifa ya Misri na vilabu mbalimbali ikiwemo Zamalek na vilabu vingine, lakini amewahi kutoa ubingwa wa CAF Champions League akiwa na Zamalek. Ametoa timu hiyo hivi karibuni na kufanikiwa kutinga makundi ya CAF Champions League baada ya kuitoa Oto ya Congo Brazzaville. Merrekh ni wazoefu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, kwani msimu uliopita waliingia makundi lakini walimaliza mkiani kwa kuwa walikutana na kundi gumu la Zamalek na CR Belouizdad. Mwaka 2021 Al Merrekh pia walikuwa kundi moja na Simba ya Tanzania. Yanga msimu uliopita wameweka rekodi yao wenyewe ya kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tangu ilianzishwe mwaka 2004 yalipounganishwa makombe mawili, wakashindwa kwa bao la ugenini. Kabla ya hapo hakuna klabu ya Tanzania iliyokuwa imefika katika hatua hiyo. Al Merrekh wameshatwaa ubingwa wa CAF na kombe la shirikisho mwaka 2007 na wamewahi pia kuchukua ubingwa wa kombe la washindi, kwa hiyo ni wazoefu kwenye michuano ya CAF. Wakati Yanga mara yao ya mwisho kufika makundi ya CAF Champions League ilikuwa ni mwaka 1998. Al Merrekh sio miongoni mwa vilabu 20 bora sana barani Afrika. Yanga ni miongoni mwa vilabu bora Afrika kwa mujibu wa CAF. Yanga iko nafasi ya 16. Mfumo wa Al Merrekh chini ya Osama ni wazuri sana kwenye kuzuia. Wana uzuri zaidi wa kushambulia kwa kushtukiza, lakini Yanga chini ya Gamondi wao wanashambulia muda wote. Osama ameifanya Merrekh kufikia hapo walipo kwa kuzuia zaidi, kisha wanashambulia kwa kushtukiza na walitoa sare ya bao 1-1 ugenini, nyumbani wakitoa sare tasa bila kufungana na hivyo wakapita kwa faida ya bao la ugenini.
Mfumo ambao wanautumia Al Merrekh ni 5-4-1, kipa, walinzi watano, viungo wanne na mshambuliaji mmoja. Maana yake ni kwamba kwenye walinzi watano, walinzi watatu ni wakati na wawili wa pembeni ambao kuna wakati wanacheza kama washambuliaji wa pembeni. Viungo wengine ambao ni mmoja ni kiungo mkabaji, mmoja wa kushambulia na wawili wanakuwa viungo wakati, na msingi wake ni kuleta hali ngumu kwa mpinzani kufikia lango la mshambuliaji wa mwisho, na yeye anasubiri hiyo mipira ya counter attack ili kukimbia na kujaribu kuwadhuru wapinzani. Merrekh wanajilinda zaidi na wanacheza wakikuacha ucheze mpira, lakini wakipata mpira wanakimbia sana kufanya counter attack. Kutazama mfumo wa kocha wa Yanga Miguel Gamondi, mfumo wake ni 4-2-3-1, mabeki wanne, viungo wakati wawili, viungo washambuliaji watatu, na kwa mfumo huu anamiliki sana mpira, anashambulia muda wote na ana kasi sana, lakini Merrekh wao ni kufyonza yale mashambulizi ya mpinzani kwa ushawishi waje kwao mpaka mabeki, alafu wao wanapiga counter attack. Yanga wanakomiliki mpira ama kipindi ambacho wanamiliki mpira na njia zao hazifunguki, hawachoki, ni wavumilivu. Watauhamisha mpira kulia, kushoto, mbele, halafu mpinzani anahangaika kuutafuta. Mwisho wa siku mpinzani anachoka au analazimika kufanya makosa, na baadaye Young Africans chini ya Miguel Gamondi wanaweza kumwadhibu mpinzani. Sasa Yanga wafanye nini mbele ya Al Merrekh ili waweze kufuzu? Gamondi ajiandae na uvumilivu, kwa sababu anakutana na timu ambayo si tu inapaki basi, inapaki treni kabisa, lakini pia waongeze kasi na pasi nyingi, lakini wakienda kushambulia wasiache mlango wao wazi. Mabeki wahakikishe kwenye lango kuna usalama, wasimwache kipa Djigui Diarra peke yake, maana hawa jamaa ni wazee wa mbinu na wazee wa counter attack. Unaweza ukapigwa mmoja mrefu likapatikana bao na mwisho wa siku ikawa ni zahama kwa Young Africans. Kwa hiyo hawa ndio Al Merrekh ambao Yanga wanakwenda kukutana nao pale Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya mtoano katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati yeye kijiri pia kiungo wa kimataifa wa Rwanda ambaye pia amewahi kukipiga ndani ya klabu ya Simba na Yanga, Haruna Niyonzima Fabregas, amesema mbali na mapokezi makubwa ambayo kikosi cha Young Africans itayapata itakapokutana ama itakapotua nchini Rwanda, pia anaamini timu hiyo ina uwezo mkubwa wa kuifunga Al Merrekh Septemba 16 kama tunavyofahamu na tulivyokuambia kwamba Yanga atashuka dimbani. Sasa kwa vipindi tofauti tofauti, Niyonzima amewahi kuhudumu katika timu za Simba na Yanga huku akifanikiwa kushinda makombe matano ya ligi kuu bara ndani ya misimu mitatu mfululizo. Lakini yeye amezungumzia mchezo huo akisema anafurahi kuiona timu yake ya zamani ya Yanga inakwenda hapo Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Merrekh. Anapenda kuahidi kuwa atakuwa mstari wa mbele kuongoza mapokezi, lakini pia kuhakikisha Yanga inapata matokeo muhimu ya ushindi na kuondoka wakiwa na tabasamu. Kwa hiyo amesema yote 9-10 atakuwa mstari wa mbele kuisupport Young Africans kipindi chote ambacho Yanga itakuwa Rwanda kwa ajili ya kwenda kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tusubiri pia kile ambacho kitajiri wakati timu ikiendelea kujinoa na kujisuka vilivyo kuhakikisha kwamba inakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo ambao utachezwa Jumamosi ya wiki hii. Unaitazama wapi Young Africans? Usisite kutuandikia maoni yako hapa, ni muhimu sana na sisi tutakuwa tukiyatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ambayo itafuata. Endelea kuwa karibu na JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.